Tuungane sote kwenye matangazo haya. Kwa niaba ya wenzangu, naitwa Lilian Mtono.
DW. Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Msomaji wako mchana wa leo ni mimi Jacob Safari. Ukraine yazuia mashambulizi ya droni ya Urusi. Mapigano yaendelea Sudan licha ya makubaliano ya kuyasitisha. Na Umoja wa Mataifa waadhimisha miaka 75 ya kulinda amani. Habari kamili. Kiev. Jeshi la Ukraine limetangaza kuzidungua ndege 36 zisizokuwa na rubani zilizotengenezwa Iran zilizotumwa na Urusi. Urusi imefanya mashambulizi hayo ya droni usiku kucha na kulingana na Kiev ni mashambulizi yaliyofanywa kutoka kusini na kaskazini mwa nchi hiyo. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameishutumu Urusi kutumia mashambulizi hayo kuwatishia raia wa nchi yake. Kulingana na Zelensky, zaidi ya droni 1,000 za aina hiyo zimerushwa Ukraine tangu kuanza kwa vita hivyo mwezi Februari. Haya yanafanyika wakati ambapo mkuu wa kundi la wapiganaji la Wagner Yevgeny Prigozhin amesema kwamba vikosi vyake vimeanza kuondoka katika mji wa mashariki wa Bakhmut na kuyapisha majeshi ya Urusi. Khartoum. Mapigano kati ya jeshi la Sudan na wapiganaji wa RSF yameendelea hadi leo Alhamis na kutishia utulivu wa kadri uliokuwa umetamalaki katika mji mkuu Khartoum. Mapigano hayo yanazua hofu ya kuvunjika kwa makubaliano ya kusitisha vita kwa wiki moja yaliyosimamiwa na jamii ya kimataifa. Haijakuwa wazi iwapo upande wowote umefanikiwa kwa njia yoyote ile katika mapigano hayo yanayotishia kuzua mzozo mkubwa wa kiutu na kuziyumbisha nchi jirani katika ukanda huo. Marekani na Saudi Arabia pamoja na pande zinazohasimiana zilifikia makubaliano ya kusimamisha mapigano baada ya wiki 5 za vita katika mji wa Khartoum na viunga vyake likiwemo eneo la magharibi la Darfur. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. New York. Umoja wa Mataifa leo unaadhimisha miaka 75 ya walinda amani wake duniani. Kutakuwa na hafla ya kutoa heshima leo kwa zaidi ya walinda amani 4200 waliofariki dunia tangu mwaka wa 1948 kulipofikiwa uamuzi wa kihistoria na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutuma majeshi Mashariki ya Kati kusimamia utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu. Katika ujumbe wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewataja walinda amani kama moyo wa dhamira ya Umoja wa Mataifa ya dunia iliyo na amani. Operesheni za kulinda usalama za Umoja wa Mataifa zimeongezeka pakubwa. Mwishoni mwa vita baridi katika miaka ya 90 kulikuwa na walinda amani 11,000 wa Umoja wa Mataifa, ila kufikia mwaka 2014 kulikuwa na walinda amani 130,000 katika operesheni 16 za Umoja wa Mataifa za kulinda amani duniani. Seoul. Majeshi ya Korea Kusini na Marekani yatafanya luteka kubwa za kijeshi karibu na mpaka wa Korea Kaskazini leo, licha ya onyo lililotolewa na Korea Kaskazini kwamba haitokubali kile inachokiita mazoezi ya uvamizi yenye chuki karibu yake. Mazoezi hayo ya leo, ambayo ndiyo ya kwanza kati ya Seoul na Washington, yanaadhimisha miaka 70 tangu kubuniwa kwa muungano wa kijeshi wa nchi hizo. Tangu mwanzo wa mwaka 2022, Korea Kaskazini imefanya majaribio ya zaidi ya makombora 100, ila haijafanya tena majaribio mengine tangu iliporusha kombora la kutoka bara moja hadi jingine mnamo mwezi Aprili. Korea Kaskazini imehoji kuwa majaribio yake mengine makombora ni jawabu la utanuzi wa luteka za kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini.
Hatimaye New York, mwanamuziki maarufu na mtumbuizaji wa mtindo wa rock and roll Tina Turner aliyeshirikiana na mume wake Ike Turner katika miaka ya 60 na 70 kutoa nyimbo zilizoenziwa kote duniani amefariki dunia usiku wa kuamkia leo akiwa na umri wa miaka 83. Kulingana na meneja wake, Turner aliyekuwa na uraia wa Uswisi tangu mwongo mmoja uliopita amefariki baada ya kuugua kwa muda mrefu katika makazi yake ya Kusnacht karibu na mji wa Zurich. Wimbo wake maarufu ulikuwa What's Love Got to Do. Risala za rambirambi zimetolewa na wanamuziki kama Beyonce na Mariah Carey, waigizaji kama Angela Bassett pamoja na mashabiki wake kote duniani. Mbali na kuwa malkia wa muziki, Turner alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza maarufu duniani kuzungumzia udhalilishaji wanaopitia wanawake majumbani. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Waafrika kote ulimwenguni hii leo waadhimisha siku ya uhuru wa Afrika. Wachambuzi wasema
Siku ya leo miaka 60 ni kipindi kirefu, changamoto zilikuwa kubwa na bado zipo, lakini ni siku ambayo ni ya kujivunia kwa kila Mwafrika.
Marekani yaitaka serikali ya Kongo kuheshimu haki ya kuandamana, lakini pia utasikia mengi kuhusiana na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Kanasi. Na moja kwa moja tunaanza na ripoti hii ama uchambuzi huu unaozungumzia siku hii ya uhuru wa Afrika. Na siku hii iliasisiwa mwaka 1958 wakati huo rais wa Ghana Kwame Nkrumah alipoitisha kongamano la kwanza la nchi huru lililofanyika Accra na kuhudhuriwa na nchi 8 huru za Afrika. Siku hii huadhimishwa kila mwaka ikiangazia maendeleo ya harakati ya ukombozi na kuashiria azma ya watu wa Afrika kujikomboa kutoka kwa utawala na unyonyaji wa kigeni. Tukiwa tunaadhimisha siku hii, je, Mwafrika mwenyewe anaitambua ama anaithamini vipi? Nimezungumza na aliyewahi kuwa mtangazaji wa idhaa hii ya Kiswahili Mohamed Abdurrahman ambaye pia anafuatilia masuala haya na huu ndio ulikuwa mtizamo wake.
Kwa Mwafrika nafikiri, au niseme bara zima la Afrika, siku hii ya leo ni siku ya kujivunia, na hasa katika wakati huu ambapo imetimia miaka 60 tangu ulipoundwa ule umoja wa kwanza, Umoja wa Nchi Huru za Afrika, ambao ulikuwa na kazi ngumu ya kulikomboa bara hilo kutokana na ukoloni. Baadaye ukaundwa umoja huu wa sasa tulionao, yaani Umoja wa Afrika. Kwa hivyo siku ya leo miaka 60 ni kipindi kirefu, changamoto zilikuwa kubwa na bado zipo, lakini ni siku ambayo ni ya kujivunia kwa kila Mwafrika.
Ni kwa kiasi gani sasa Afrika imekomboka, lakini wewe kwa mtizamo wako?
Afrika imekomboka kisiasa, lakini changamoto bado zipo ambazo ni changamoto za ukombozi wa kiuchumi ambayo ni sehemu ya pili ya vita vya kulikomboa bara hilo. Na hata kisiasa nahisi kwamba kwa sehemu kubwa tumetoa mwanya wa kurudi nyuma, kwa sababu nikisema hivyo, Afrika imekumbwa na migogoro mingi ya ndani. Haya yote yameweza kukwamisha zile juhudi za kutaka kujikomboa kiuchumi. Lakini zaidi ya hayo niliyoyazungumzia ni kwamba bado kuna mwanya, na mwanya wenyewe ni pale tunaporuhusu kuwa bara la Afrika bado liingiliwe na nchi za kigeni. Ushawishi umekuwa mkubwa na bara hilo limegeuka hivi sasa kuwa ni uwanja wa nchi hizo zenye nguvu kuwania rasilimali ya bara hilo.
Na unadhani ombwe liko wapi?
Ombwe nafikiri ni katika uongozi, kuanzia viongozi wetu wa nchi mbalimbali na hali kadhalika chombo kinachotuongoza ambacho ni Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika ulioko hivi sasa, naweza kusema, na haya ni maoni yangu binafsi, ni umoja ambao umekuwa ni dhaifu. Kwa hivyo ombwe liliopo ni udhaifu wa kutokuwa na chombo maalum au niseme chombo imara kinachoweza kuwajibika.
Mm-hmm. Pamoja na hayo yote, mada ama dhumuni kuu kwenye maadhimisho ya mwaka huu ni kutokomezwa ubeberu na ukoloni mamboleo, lakini haikuishia hapo. Madhumuni pia ya mwaka huu yanawataka Waafrika kusimama tayari kwa mapinduzi mengi yanaendelea kushuhudiwa, ikiwa ni pamoja na mapinduzi ya kijeshi. Umezungumzia migogoro ambayo inaendelea.